Yashafanya nini, yashapangwa. Kila siku mimi nazungumzaga, jamani, ukiutaka ukubwa sharti watu wakuguseguse. Narudia, na nukuu kauli ya nani? Kauli ya mheshimiwa Rais mstaafu. Mimi namutaga profesa, yule sio dokta. Mimi namuta profesa na mheshimu kweli. Yule rais kuna kitu alikizungumza, alisemaje? Ukitaka kuliwa na wewe uliwe kidogo. Ukitaka kuliwa na wewe uliwe kidogo. Simba tulitaka kula, tulitaka ukubwa. Tukaenda tukatiwa 5 na nani na AS Vita, tukatiwa 5 na nani? Afika na huruma. Yaani unatoka kupigwa 5 na AS Vita, anakuambia usirudi Tanzania, panda ndege nenda Cairo. Wewe si unataka ukubwa? Tunaenda tunatiwa 5 tena Cairo. Alafu anaambiwa arudi kwako sasa. Huu ndo ukubwa. Lakini huyu mmoja huyu, yeye haya mambo yeye anataka kula, tukuliwa hataki. Wameliwa juzi tu hapo. Alafu kuliwa wenyewe ndo wamesababisha. Wewe haiwezekani wewe unakunja kunja kinjunga, unavaa kinjunga unakikunja, alafu unapaka mafuta mapaja yanamelemeta. Alafu unaenda kukutana mtu kwenye mashamba mpunga, ukuona tarajia nini? Umeelewa? Kwa hiyo sisi tulikubali kuutafuta nini? Kuutafuta ukubwa. Na ukubwa kweli tukafanya nini? Tukaupata. Yaani unapoizungumzia Simba sasa hivi tunaendana na kauli ya Mo. Alisema I'm going to brand Simba Sports Club for 5 what years. Kweli tulivyoanza kuwa branded pale, tulipigwa 5-5, lakini tukaja tukawauliza maswali wale watu nyumbani, tukawatoa, tukamtoa mmoja. Yule mmoja tukaenda naye makundi, tukaenda naye nini robo finali. Msimu uliofuata wakarudi tena wale wale, hawakuamini kwamba bwana unaona Kafu waamini bwana kweli ushakuwa mkubwa wewe. Karudisha tena mule mule, ulibahatisha. Kaletea tena National Ahly, kaletea tena nani? AS Vita, akaletea na El Merreikh ya Sudani na Simba mwenyewe. Simba kama kawaida yake yuko poti namba 3, akawa amepanda kidogo. Kule tulikuwa namba 4 tukaja namba 3. Unaona stages. Umeelewa? Simba anaonyesha tena, anakwenda kwa AS Vita anamuuliza, bwana vipi? Unakumbuka mwaka juzi ulinifanyaje? Sasa mwaka huu zamu yangu leo. Leo zamu yako. Hapa ni ya matuntu dani hapa. Leo tunakushughulikia wewe, come surround go surround. AS Vita anakufa pale pale. Tunamtia kidude pale. Umeelewa? Anakuja huku tunamtia 4. Tunamkamata tena National Ahly. Unakumbuka ulinifanyaje? Tunakuja hapa tunamtia tena kidude, alikuja mpaka na mbwa wa kunusa sumu, manake Ndanda FC hao Mbeya hawa wewe. Etu walimwambia bwana huyo kakufunga hana uwezo wa kukufunga wewe. Huyo kakuloga na veve kakuwekea sumu kwenye vyumba. Wakaja na mbwa detecting dog wale wakaja hapa. Wakaja watu 89, kikosi kizima na uongozi wote na mashabiki juu. Ndege imepaki airport pale. Kila wanapopita wale mabwana wako na mbwa wao wananusa. Simba huyu matazeka wapi? Akaja pale Miquissone akafanya yake, Rapuga wa Afrika, kiroboto wa Afrika, Miquissone mtu mfupi futi 5.4, alitani na kushoto akapiga na kulia. El Shenawy kipa namba 1 wa Afrika anagaragara na mpira kwa vuni. Sentafu ambaye sasa hivi yuko West Ham. Yule mwamba Mmoroko anamwangalia Miquissone, Miquissone yuko kwenye kiuno chake huko. Ndio hichi kilichotufunga hichi. Ngoma inaisha 1-0 huko. Wakasema utaenda utakuja kutuona wapi? Nyumbani. Tunakwenda kwao kwa mara ya kwanza National Ahly. Ule uwanja uligeuka kama msikiti. Simba alicheza mpira ball position, mpira unaisha 55-45. National katufunga goli moja la papatu papatu. Dakika 89 Luis Miquissone anapiga mashine inaenda kugonga kwenye besela. Arsenal kwa mara ya kwanza anamwambia refa, wewe dakika 89 mpira umeisha. Maliza mpira. Hawaamini macho yao. Mashabiki wanatoka uwanjani wanatukana. Pison Man anatukana, anaruhusiwa machupa kwa sababu ya Miquissone. Chezea Simba wewe. Simba tunaenda robo finali. Tunakuja tena tunatolewa na Jwaneng Galaxy. Tunadondokea kwenye nini? Kwenye shirikisho.
Tenda mwaka robo yene.
Tunatolewa na Jwaneng Galaxy. Nadhani naposema Jwaneng Galaxy, yani mimi napita na scenario. Huyu Jwaneng Galaxy maana yake tumerudishiwa tena. Tunaenda kuanza naye klabu bingwa kule. Timu tayari ishauza Chama, ishauza Miquissone. Leo mtu anakuja hapa anakuambia eti Jwaneng Galaxy alikufunga hapa hapa Taifa. Alifunga Simba gani? Chama alikuwepo. Miquissone alikuwepo. Ngoma alikuwepo. Onana alikuwepo. Ayubu Laklade alikuwepo. Shemalon Shondo alikuwepo.
Acha balaa. Yaani wale ndo watajua kwamba Simba sio timu ya kawaida. Wenye Simba yao wapo. Umeelewa? Ndio wametuletea, yani yule tuliocheza naye kipindi kile hatuchauza chama. Yaani timu tumeibomoa bomoa, ndio tunaenda kucheza naye. Ndio yupo kwenye kundi letu eti. Ndio kihande namba 4. Tunaingia kwenye makundi, tunapangwa na ASEC Mimosas, tunapangwa na Berkane, tunapangwa na Gendarmerie na Simba mwenyewe akiwemo. Kwa nini nimezungumzia shirikisho? Maana yake namgusa, kuna mtu yumo mwe namuhitaji nimrudishe kwenye kundi letu. Yaani hapa ndo napanga kundi jamani, mimi ni mwana falsafa. Hii GB 64. Yaani hapa napanga kundi ujue. Nishaanza na namba 4 nimemweka. Nishakutana naye maana yake. Hii ni game ya visa. Huyu atatujua sie nani. Yaani lazima aulizwe kama Yanga alivyoulizwa, wewe ulikuwa unatufungaje kigoli chako kimoja kimoja? Robertinho alimwambia wewe ulikuwa unaifunga timu yangu moja moja wewe. Alifanywaje Yanga? Alitoa hizo 4, 2, 4 zile zilikuwa. Moja leva kati ya kwapani, moja imegonga mwamba kwa ajili ya ushirikina wao. Goli 4 ile mechi. Ile mechi mimi niliweka laki na nusu nilitupa mezani hapo. Yanga akifungwa goli moja na Simba, kula wewe mtu wa Yanga. Watu wa Yanga wote mashahidi hapo walichukua ile hela.
Hata maandazi ushatudhulumu, tulipe si mafala.
Umenielewa bwana?
Maandazi delizi.
Niko kazini. Umenielewa? Kwa hiyo Aseki huyu namtoa Aseki sasa katika lile kundi lile pap. Naizungumzia uwasifu wa Aseki. Jamani, Aseki ile ilikuwa bora kuliko hii Aseki ya sasa. Yaani kipindi kile Aseki ilikuwa bora mno. Alafu Simba ilikuwa timu ya kawaida, kwanza ina maingizo mengi. Simba ile iliingiza Banda mpya, iliingiza Sako mpya, iliingiza Kanuti mpya. Umeelewa? Iliingiza nani? Enoki Inonga mpya. Simba ile iliingiza Patrick Israeli Mwenda mpya, iliingiza Mwinuke mpya. Yaani wachezaji wote karibuni ni wapya. Malije Ndimle alikuwa Mugalu, Boko alikuwa majeruhi, Shabalala Kapombe, Manula na Onyango. Hao ndio walikuwa malegend. Wachezaji watano. Jumlisha wachezaji 6 wapya waliocheza kwenye kile kikosi. Tunaenda kukutana na Aseki iliyokuwa bora. Kwa nini nasema Aseki bora? Aseki imeenda kutoa wachezaji watatu wameenda kucheza ligi kubwa za Ulaya. Mmoja yuko Ufaransa, Somebody Mohamed sui nani nani. Umeelewa? Aziz Ki amekuja Yanga, ndio alikuwa star wao. Kuna mtu anaitwa Ibrahim Konate, sasa hivi yuko Australia na mwaka huu anacheza ligi ya wapi? Besiktas ya Uturuki. Umeelewa? Mohamed Zagrani ambaye sasa hivi naye hayupo. Alibaki msimu unaofuata, msimu huu ameondoka, yuko wapi? USM Alger, ambaye ndo alikuwa namba 6 pale katikati, mpishi. Alafu kulikuwa na mwamba mmoja alikuwa Mgana anacheza winga wa kushoto. Anaitwa Sambo Dagei, sasa hivi yupo wapi? Yupo Singida, lakini kabla haja Singida akatokea wapi? Uloya. Alinunuliwa msimu ule na Uloya kwa mabilioni ya pesa. Mgana huyo hatari. Uloya baada ya kufungwa 7 hapo, yule mwamba kavunja kikosi, kafukuza wote. Kabakisha yule swaiba wake yule kapteni wao tu ndo alobaki. Kasajili kikosi kipya na kwenye klabu bingwa kajitoa, sasa hivi anatengeneza timu mpya, anacheza ligi. Ndio bingwa yule wa Guinea, lakini amejitoa kwa sababu ya Simba. Nyie Simba msichukue mchezo, Simba hatari. 7-0. Yaani kwa mara ya kwanza Simba anaweka historia tangu kafu ianzishwe, hakuna timu ya ndani iliyokuwepo kwenye 10 bora ya kafu ikafungwa goli 7. Hayupo. Ni Simba Sports Club ndo amefanya hiyo shughuli. National Al amefungwa na nani? Amefungwa na Mamelodi, lakini goli 5 ameishia. Simba akamwambia we Mamelodi, wewe unawachezea hawa. Mimi navunja historia yako, mimi natia 7. Akaongeza 2 juu. Mechi hii mwamba wa Lusaka anaondoka na nini? Nyie mwamba mwachene tu, mwamba yule mwamba. Wewe ushawahi kuona yeye kwenye kombe la nani hili? Klabu bingwa kwenye makundi mtu anaondoka na mpira. Hebu nitajie mchezaji mmoja aliondoka na mpira. Hat-trick ilipigwa mwaka 1000 sawa 974 na Kibadeni. Yaani Simba waliweka rekodi ya kutoa mchezaji ambaye anafunga hat-trick kwenye klabu bingwa kwenye hatua ya competition. Wanaweza kuzungumza, maana hapa kuna watu tayari washaanza Mayele naye yumo, Mayele naye yumo. Ile ilikuwa sio klabu bingwa. Klabu bingwa inaanzia kwenye makundi. Hizi tunaziita qualification, kama Ulaya wanaita qualification of UEFA Champions League. Alafu ukiingia kwenye makundi 32 bora ndo wanaita UEFA Champions League. Ndo inaanza pale, unapewa nembo zile. Nembo ya mdhamini kushoto, nani kushoto, kulia huku unavaa chama cha mpira cha Afrika CAF. Pale ndo klabu bingwa wetu jamani inaanza. Na ndo maana yale magoli huku kwenye preliminary, kwenye first stage huwa hatuyajumlishi huku. Hata ufunge magoli 100 huku hayatuhusu. Hata ufunge goli na sikio huku sio goli bora, hatulijui. Na ndio maana goli la Chama la kisigino lile lilitakiwa liwe bora mpaka leo lile. Wakitoa ile wanatafuta goli bora, lile ndo linakuwa tangazo. Lile goli mpaka leo halijafungwa. Halijafungwa Afrika, halijafungwa hata Ulaya, na halijafungwa hata kwenye kombe la dunia liloisha 22, 2022. Nitafutia goli kama lile lilofungwa. Au goli la Chama lile la na AS Vita. Mabeki wanne wanalazwa, wanagaragara, wanainuliwa, wanalazwa, wanainuliwa. Golikipa analazwa, anainuka mpaka anapiga magoti, ananyosha mikono. Chama anaipeleka kule, nitafutie lile goli. Kombe la dunia nimeangalia mpaka linaisha 2022, sijaona vitu anavyofanya Chama. Eti Chama na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua anaweza kumfikia Chama. Wewe unafahamu mchezo na Chama wewe. Pacome Zouzoua ndio kwanza mara ya kwanza anacheza makundi sasa hivi klabu bingwa Yanga. Yaani mchezaji ndio kwanza atacheza makundi klabu bingwa Yanga. Unapomzungumzia Chama kashacheza makundi mara 5 si mara 4 na robo final. Na haijawahi kufeli hiyo Simba. Yaani Simba ukishamtia makundi jamani afeli Simba. Wewe sasa ndio unakuja kubahatisha bahatisha huko. Umeelewa eh?